Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka katika relationship ya Oga Obinna na demu wa Facebook, na hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kushare qualities ambazo angetaka mke wake mtarajiwa akuwe nazo, na ni kana kwamba Oga Obinna amepata pressure sana ya kuwa na mke, na maybe inaweza kuwa inatoka kwa mashabiki wa kwake ama kutoka kwa watoto wake ambao wangetaka mother figure. Na kwenye qualities ambazo alipeana pale ziliweza kumfanya demu wa Facebook kuweza kureact to one of the qualities ambazo hana pale. Na quality ambayo demu wa Facebook aliweza kureact pale ni yenye ambayo Oga Obinna alisema anataka mke ambaye ako na nyasha. Na kama mjuavyo, demu wa Facebook ni dem athletic pale, kwa hivyo ikifika ni upande wa makalio makubwa pale ametoka nje. Wacha tuweze kuangalia qualities ambazo Oga Obinna aliweza kupeana pale kabla tuweze kuangalia reaction ya demu wa Facebook kwenye hizi qualities ambazo Oga Obinna alishare pale kwenye ukurasa wake wa social media. Oga Obinna alisema kwamba angetaka mke mwema ambaye hakunywi pombe, havuti bangi, hapendi vita na anajua kupika, yani ni mpishi hodari na anajituma, mdomo amepunguza, yani si mtu wa moshene, yani ukuropoko ovyo ovyo, yani mtu ambaye anaweza tunza siri ya boma, hapendi uongo, na anasema kwamba angetaka huyu mke wake mwema akuwe na few male friends na and a few female friends. Anajituma, anapenda watoto. Kama mjuavyo, Oga Obinna is a single father of four kids, no so hawezi taka yule ambaye ataweza kumlete pale aweze kumtesia watoto wa kwake. Anaenda mbele pia na kusema kwamba angetaka mcha Mungu, na yule ambaye angetaka kuwa mke wake akuwe na few body count yake ikuwe chini, yani si mtu ambaye ametumika hapa nje na wanaume kama kifagio cha kanjo. Na pia alienda mbele na kusema kwamba akuwe na nyasha. Na kama mjuavyo, Oga Obinna Foil na amekuwa yule jamaa ambaye anapenda wanadada ambao wako na nyasha, yani wamebeba haga hadi ya jirani, ama ni wale ambao Mungu aliweza kutake time kuweza kucreate hapo kwenye makario wakati ambapo material zilikuwa nyingi, ndiposa anapenda wanadada wenye ambao wamebeba haga. Na pia alienda mbele na kuongezea pale akasema, na ningetaka mwanadada ama mke ambaye ni mwenye akili zake, anaweza kujiamulia vitu na kufanya, sio kungoja marafiki, wazazi, mashabiki ama mimi kumwamulia na kumpangia maisha. No, so ukiangalia hizi quality zote ambazo amezitaja pale, ikifika ni kwa demu wa Facebook, zote demu wa Facebook ako nazo, ila tu hapo kwa upande wa nyash ndio amepiga nje, na hii ikaweza kufanya demu wa Facebook kwenda mbele na kuweza kuuliza na sisi ambao tuna makalio, tuna nafasi. Wacha niweze kusoma comment ambayo alisema pale. Alisema hivi, wale tuna comment na insufficient nyash, hello. Hapa demu wa Facebook ameweza kureact kwa hii one of the quality ambayo ishamtoa pale, na ni kana kwamba Oga Obinna hapa hivi ameweza kumvunja moyo kwa sababu wengi wamekuwa na matarajio makubwa kwamba demu wa Facebook na Oga Obinna wangeweza kuweza kuoana kwa sababu wanaendana na kila kitu ambacho mwanaume angetaka kwa mwanamke. Demu wa Facebook akonacho, anajituma, ni hardworking, ni mtu bright, ni mtu anajituma pale, ni mcha Mungu. Yani unapata quality zote ambazo si mpenda kuvuta bangi ama mpenda vileo. So unaona, so she's a perfect match of Oga Obinna. So hata nashindwa Oga Obinna anatafuta mwanadada mwingine wapi, na akona gold pale ambayo anafaa tu kuidhamini na aweze kujenga boma pale. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kunipa notification bell pale, ndipo sasa nikiachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.